Kutekeleza majukumu yako, lakini unapokuwa na wanadamu wenzako ni wanadamu kama wewe. Kujishusha hakukufanyi usiwe kiongozi. Kujimwambafai mwambafai hivi wala hakukufanyi wewe kiongozi zaidi, kwa sababu unayo majukumu yako na una wakati wa kutekeleza majukumu yako, lakini unapokuwa na wanadamu wenzako ni wanadamu kama wewe.
Hicho ndicho nawaomba sana viongozi wa dini, mashehe, machifu, muendelee kuniombea pia mimi. Kazi ni ngumu, na kweli ninauona msalaba ulivyo mgumu, na hili ninaposema ninawaambia ukweli. Ninajiuliza ni kwa nini pia nilipata kiherehere cha kujaza fomu za kuomba hii. Nilikuwa na raha zangu, sijui kiliniamsha nini kwenda kupeleka fomu pale. Lakini saa nyingine ukishajiuliza mateso ya watu ambao wanayapata, inakubidi useme lazima mimi nifanye, nilikuwa ni lazima nifanye mimi. Ukiangalia namna ukiiacha nchi, je, hii miradi kweli itatekelezwa? Je, nikiondoka leo Stiegler's Gorge itajengwa? Nikiondoka leo Standard Gauge itajengwa? Je, nikiondoka leo ndege zitanunuliwa? Mbona hazikununuliwa miaka yote? Hapo ninapojisikia ninasema lazima nifanye kazi. Unajiuliza, vituo hivi 352 vimekamilika kujenga, tumeokoa roho za Watanzania wangapi maskini? Kweli niondoke niwaache hawa kwa sababu tu ya unafiki wangu kwamba natakiwa niondoke, nimechoka? Hapo ndipo ninapata nguvu za kusema lazima niendelee kufanya kazi. Na ndiyo maana ninawaomba sana Wanasongwe na Watanzania wenzangu, muendelee kuniombea, muendelee kuwaombea viongozi wenzangu, mawaziri wanafanya kazi sana. Katika kipindi ambapo mawaziri hawakufaidika ni wakati wangu. Kwanza hata wanapolala hajui kesho kama ataamka akiwa waziri. Najua watu wanawaonea huruma, lakini ni lazima nifanye hivyo, sio kwamba siwapendi. Wanafanya kazi kwa mateso makubwa. Nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa wa Mbeya, nikamwambia nakupongeza sana kwa kuwatandika wale viboko, na nikamwambia uliwatandika viboko vichache. Haiwezekani serikali tunatoa mabilioni kwa ajili ya kujenga madarasa na shule, halafu mtoto anaenda kuichoma. Nikamwambia watoto hao wote fukuza wote. Kwa hiyo form 5 na form 6 wa shule hiyo wote wamefukuzwa na bodi imevunjwa, kwa sababu ile pia ni uzembe wa bodi ya shule hiyo. Ati haki za binadamu, haki za binadamu, watoto wawe na viburi vya kipumbavu hivi? Ni lazima tufike mahali tuache mambo ya mchezo katika maendeleo. Hizi fedha zimechangiwa na watoto na wazazi maskini, kwamba watoto wetu wakasome. Unaenda pale na simu, ukinyang'anywa na simu unachoma jengo. Nidhamu ya namna gani? Hao wa haki za binadamu wakayajenge basi hayo mabweni. Nimesema kurudi hao watoto lazima baba zao walipe ili mabweni yale yajengwe, na wale wengine ambao walihusika kabisa peleka roka jela. Ndugu zangu, nayasema haya sio kwamba mimi sina huruma. Mimi na upendo mkubwa, tena mimi nimekuwa mwalimu, ninafahamu. Na ninawaomba wazazi na viongozi muache haya mambo ya kusema akipigwa viboko. Nafikiri kama kuna mahali tulikosea, Ile sheria ikafanyiwa marekebisho, wao wanatandikwa viboko.
Viboko.
Ati mkuu wa mkoa ametandika kiboko, maana yake nini? Hata Ulaya wanatandikwa viboko. Mimi nimekaa Ulaya, kuna shule ambazo wanazisomea wao wakubwa wanatandikwa viboko, lakini kwenye shule wanazotaka wavuta bangi wawepo hawatandiki viboko.
Hata Ulaya
Kiboko kinafundisha. Na ndio maana watoto wanakuja nyumbani, hasomi, amekula mtepesho, baba naye anasema huu ndio usomi. Tandika kiboko hata nyumbani. Tutaharibu taifa la kwenda mbele. Ni lazima tuwe na taifa lenye nidhamu, tuzae watoto wanaokwenda kwenye direction, na ndio wataisaidia hii Tanzania baadaye. Kwa hiyo nimempongeza yule mkuu wa mkoa, nimempongeza sana. Kwa hiyo wakuu wa mikoa, Brigadier General, fika mahali tandika viboko. Haiwezekani wewe usilinde shule uliyosoma hukupigwa viboko. Ulipigwa viboko. Ndio maana umefika mpaka ubunge, na ndio maana umeingia bungeni wala huitukani CCM, kwa sababu najua inatekeleza ilani ya uchaguzi.